Kwa hali inavyoendelea kwenye social media, nadhani ni wakati sasa wa kila msanii kuchutama. No matter what, una nguvu kiasi gani kwenye social media, kwenye taifa, kimataifa na kila sehemu. Kwa sababu kiukweli reaction ya wananchi ama reaction ya mashabiki wa muziki ukijaribu kuangalia kwenye social media imekuwa very bad, ni tofauti kabisa. Watu safari hii hawacheki, na ni kwa sababu kwa kile ambacho wao wanakiamini, wasanii wote, amini wengi wao wamewasaliti wakati ambapo wao wanawahitaji, while wasanii wanapowahitaji watu wao huwa wako pale wana respond na kuwasupport kwenye kazi zao from the scratch mpaka wanakuwa wakubwa pale. Kwa hiyo ukijaribu kusoma comment na kila kitu ambacho kinapostiwa, unaona watu wanalia na maumivu. Sasa yametokea tayari ya kutokea, na hata wasanii tumeona namna ambavyo wao hawakushiriki kabisa kwenye hatua za awali zile za kuwasupport baadhi ya wananchi ambao walikuwa wanadai madai yao. Na mimi kuna namna wala siwalaumu sana wasanii kwa nini hawakuwasupport wananchi kwenye kile walichokuwa wanakihitaji, lakini ninaungana nao na kuwalaumu wasanii ambao hawaoneshi utu wa matokeo ya kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Yaani hiki ambacho kipo sasa hivi wala tena sio issue za upande, bali tunatazama ubinadamu. Kwa hiyo kibinadamu huwezi ukawa uko normal tu kwa vitu ambavyo tumeviona pengine kwenye social media huko na maeneo mengine mbalimbali. Ni lazima uguswe kama binadamu. Sasa nikiona msanii harespondi chochote kwenye hicho, basi naweza nikajiuliza maswali, kwa nini yeye harespondi? Kwenye lile tukio la kwanza, nachoamini mimi ni takwa la mtu. We unaamini nini kwenye haya ambayo yanaendelea? Kwa kuna wale ambao wanaona utaratibu ulikuwa mzuri wakaamua kukaa kimya, but outcome ya hiki ambacho kimetokea ndipo ambapo mimi ninatamani kuona wasanii, reaction ya wasanii wakizungumza chochote ama wakifanya jambo lolote kuhusu ubinadamu. Nazungumzia hapo kuhusu ubinadamu. Sasa social media imechafuka. Wasanii baadhi wameanza kujitokeza kutoa pole zao kwa watu ambao pengine wamepatwa majeraha ama wale ambao wametangulia. It's okay. Na mimi naungana nao kabisa. No way, hatuwezi kuwakataa kwa sababu eti hawakuwepo mara ya kwanza. Kwa nini sasa hivi wanakuja? Nadhani ni kwa sababu tu ya ile nafsi, watu wengi wamekerekwa, na ndio maana kumekuwa na comment za namna hiyo. Watu wengi wanazungumza, bwana, mlikuwa wapi kipindi cha mwanzo mpaka sasa hivi mnakuja hapa? But kibinadamu hicho wanachofanya ni kitu sahihi zaidi. Nimemwona Alikiba, nimemwona Diamond, nimemwona of course hii kwenye Big 3 nimeona wasanii wawili wamerespond, Alikiba pamoja na Diamond. Alianza Diamond akaposti kwenye page yake pale kutoa pole, lakini vile vile kuwaombea majeruhi wapone kwa haraka na mambo mengine. And then Alikiba akashare pia kupitia Insta story yake jana usiku. Big 3 naizungumza, na Big 3 watu wengi wanamtaja Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba. Harmonize sijaona ameposti chochote. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana yanatupwa kwa upande huu wa bwana Diamond Platnumz, na mimi sishangai kwa sababu Diamond ni icon ya muziki wa Bongo Flava, iwe Tanzania iwe East Africa, lakini vile vile hata Africa huko wanamjua. Kwa hiyo jambo lolote lile Diamond kama analolifanya huwa alichukuliwi kawaida kama ambavyo wasanii wengine huwa wanachukuliwa. Linabebwa kwa uzito kwa sababu ya ukubwa wake, kwa sababu ya potential yake kwenye muziki, umaarufu ambao yuko nao pamoja na kila kitu ambacho kipo kwenye muziki. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanamkalia kooni Diamond, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na wengi wanaendelea kupata hasira pale ambapo wanaona anaendelea kupromote kazi zake. Kwa mfano wimbo wake wa Sasampa ule, ukijaribu kuangalia kwenye Instagram yake still anaendelea kuposti licha ya kwamba alitoa pole hizo. Nilisema pale mwanzo, huu ni wakati wa kila msanii kuchutama, no matter what. Haijalishi wewe uko upande A ama upande B. Unapaswa, ukiwa kama msanii, unapaswa kuungana na wateja wako, kuungana nao hata kwenye kuomboleza. Sawa, hatujashiriki kwenye mazoezi hayo kama ambavyo mwanzo nimeelezea, To me sikuona ulazima wa kila msanii kubaki upande huu ambao watu wengi wanaamini. Lakini linapokuja kwenye suala la kiubinadamu, basi tulikuwa tunatamani kuona hata hiyo, nafikiri watu wengi walikuwa wanatamani kuona hiyo reaction ya wasanii wetu wakubwa, watazungumza ama watafanya kitu gani, licha ya maneno machache haya ya watu ambao wanasema bwana nyinyi hatuwahitaji, lakini still kuna ubinadamu watu wanatamani kuona hapo. Ubinadamu ndo kama hivyo sasa, kutoa pole, lakini vile vile hata kutumia muda kusitisha shughuli zetu sisi za kila siku ili kuwaombea ndugu zetu. Mimi I don't believe kama Diamond Platnumz hawezi kusurvive, labda anaweza akakwama kwenye mitikasi yake ama mishemishe zake kwa kusitisha kufanya promotion za nyimbo zake ndani ya wiki moja, wiki mbili au hata mwezi. Me, I don't believe that. Sasampa sio ngoma pekee ambayo Diamond inaweza kampa inamlisha Diamond, inaendesha maisha ya Diamond. Ana vitega uchumi vingi, ana vitu vingi ambavyo vimekuwa vikimuingizia pesa. Kwa hiyo hata aseme kwamba mimi ndani ya wiki moja si promote chochote, still maisha yake yataendelea na mambo yatakuwa tu yako vizuri. I know pengine watu wengi anaona wamemdisappoint kwa kile ambacho kimekuwa kikiripotiwa kwenye wakati ule wa vurugu, kwamba kuna watu walionekana wanataka kwenda kuharibu ofisi yake na maneno mengi ambayo yamekuwa yakitolewa. Lakini sidhani kama ni wakati sahihi wa Diamond kulipiza visasi ama kukaa na hasira kwenye moyo wake kwa sababu tu kuna baadhi ya watu walitaka kuleta vurugu ama kumchafua ama kufanya fujo kama ambavyo pengine imezungumzwa kwenye social media. Kwenye hili Diamond anapaswa kuchukua mfano mzuri sana wa kitu alichokifanya Juma Jux. Jux licha ya kwamba duka lake kuchomwa pale Sinza, kuvunjwa na watu wameondoka na vitu, bado amekuja kwenye social media tena mapema kabisa akazungumza kuwapa pole wananchi, lakini vile vile akawaombea wale ambao pengine wametangulia mbele za haki. Amefanya vile for the purpose ya kwamba yeye wateja wake ni wananchi hawa ambao tunaona leo hii wanazungumza kwenye social media. Lakini vile vile hujui nani ambaye alienda pale, na tuamini tu kwamba idadi ya watu ambao wanamsupport ama wanawasupport wasanii ni wengi zaidi ya wale ambao pengine walipanga njama kwenda kuvunja duka la Jux ama kupanga njama kwenda kuharibu vitu ambavyo pengine Diamond Platnumz yeye yuko navyo. Kwa hiyo tusitazame idadi ya watu wachache waliopanga njama ya kutuharibia vitu vyetu, bali tutazame mamilioni ya watu wanaotusupport. Twende na watu hao kwenye kuonesha ubinadamu pamoja na utu wetu. I believe Diamond uwezo wake, influence yake ni kubwa sana. Mimi nina wish kama ambavyo pengine wasanii wamekuwa wakiungana kuzungumza, kuimba ama pengine hata kutumia sanaa yao kwa namna yoyote ile, sanaa ya kuimba, maigizo na vitu vingine, kama ambavyo walikuwa wamefanya kwenye majanga mengine mbalimbali, basi wanapaswa pia kujiorganize, kuzungumza ama kufanya chochote kwenye tukio hili ambalo sasa hivi wananchi wamekuwa wakilipigia kelele. Wanaweza wasitoe lawama upande wa pili ama upande wowote ule, but wakaonesha kusikitishwa kwa hao watu ambao pengine hatuko nao tena sasa hivi duniani, ama kuna watu wengine wamepata ulemavu na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, I believe hivi visasi ama hasira hizi za wananchi ambazo sasa hivi zinaendelea zinaweza zikapungua, kama ambavyo unashuhudia ama hizi ripoti unazisikia muda huu. Kuna baadhi ya watu wanaendesha kampeni ya kumunfollow Diamond, kuunfollow hao wasanii. Ukipita kwenye peji yake ilikuwa na watu kadhaa wakashuka hapo kama ambavyo unaona, na inakadiriwa zaidi ya of course ni almost watu 100,000 wamemunfollow. Lakini vile vile kuna hizo kampeni za kuendesha mchakato wa akaunti ya Diamond ifutwe kabisa kwenye mtandao wa Instagram. So unaweza kuona namna gani imekuwa mbaya. Wasanii Wanapaswa kuungana kwa umoja wao bila kujali tofauti kwa wakati huu, kuwapoza machungu hawa wananchi ambao ndio wateja wao wa kesho na kesho kutwa wanapoandaa show zao. Naitwa Dr. Upupu. Wewe una mtazamo gani kwenye hili? Unaweza ukasubscribe YouTube channel ya Upupupodcast, lakini vile vile ukaniachia comment yako hapo chini.